Lengo la Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa kwenye mazingira rafiki, afanye shughuli zake vizuri kwa uhuru, utulivu, akiwa na afya njema. Ndicho anachopambania Mheshimiwa Rais, Tanzania yenye utulivu. Kisarawe tuna utulivu, kwa nini tusiuimarishe utulivu huu? Kwa nini tuanze kugusana gusana? Kwa hiyo naamini hatujafika huko. Hatujafika huko. Twende vizuri, taratibu zipo. Niwaombe sana wataalamu wetu. Utaratibu uliopo ni mzuri kabisa. Mmetueleza na umetayari kuna eneo ambalo limeonyesha mafanikio. Kisarawe tumekuwa mfano kwenye hilo. Sasa tuharakishe mchakato huu kuhakikisha kwamba vijiji vyote vyenye wafugaji vinaainishwa maeneo yake vizuri na wafugaji wanashirikishwa ili wajue kwamba maeneo yenu mwisho wake ni hapa, lakini kwa utaratibu ambao upo wa ranchi ndogo ndogo, kila mfugaji atakuwa ana eneo ambalo ana uwezo wa kulifanyia kazi, si ndio jamani? Wataalamu wetu, fanyeni haraka mchakato huu. Huu ni mwezi wa 7, Kisarawe ni kubwa, mpaka mwezi wa 12 maeneo yote yawe yameainishwa. Tukiingia Januari sasa tuwe kwenye utekelezaji wa kuangalia nani anapata hati, ameomba eneo gani kwa ukubwa gani. Kuanzia pale sasa tutakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumwangalia nani ni mkorofi zaidi, kwa sababu tumeshakupa eneo hili, na eneo tunalokupa tunakupa kwa kuzingatia uhalisia, si ndio? Wafugaji wapo, sio Wamang'ati peke yao wala sio Wamasai peke yao, hata Wazaramo wapo wanaofuga. Kwa hiyo tunakupa eneo kulingana na uhalisia wa mahitaji. Huwezi kupewa wewe eneo moja ukapewa eneo zima la kijiji ukapewa peke yako. Kwa hiyo tutakupa eneo kulingana na mahitaji ya eneo husika kwenye uhalisia, na utaambiwa eneo lako linakuwa na uwezo wa kubeba mifugo kiasi gani. Tunarejea pale pale, tutengeneze utaratibu wa kufuga kwa tija, tufuge kisasa. Na nimeambiwa kuna tabia baadhi yetu wafugaji. Mimi nimekuja na nimepata sehemu nimekaa, namuita mdogo wangu, namuita kakaangu, namuita sijui mtoto wa mjomba, kwenye kisehemu kile kile. Na mwisho wa siku kile kisehemu kinatambulika ni cha fulani. Kumbe kina watu karibuni 4 5 wote wako kwenye eneo lile, na mifugo inakuwa mingi kupita uwezo wa eneo ambalo mtu alipewa. Sasa haka katabia naomba kafe. Naomba haka katabia kafe. Unapopewa eneo kulingana na mifugo yako, zingatia maelekezo uliyopewa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.